Hello everyone, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Rebeka Dorothy na leo nimerudi tena kumalizia mada ya kuapply visa ya kuja Uingereza. Na leo topiki ya mwisho nitaongelea kuhusu visa ya wanafunzi. Sasa basi, visa hii ya wanafunzi ni visa ambayo haina utofauti sana na visa ya kwanza, ila kabla ya kuomba visa hii lazima uwe umeshajua kwanza ni kozi gani unataka kufanya, yani ni mafunzo gani ambayo unataka kuyachukua. Cha pili, lazima utafute kwanza hizo shule au college kama ni university, kwanza lazima uzitafute, uzipate, umeelewa, uingie ndani kwenye website yao uangalie ada yao ikoje, masomo yanaendaje, yani umeelewa, kama kuna accommodation, yani lazima ukae chini kwanza uangalie kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho. Hiyo angalie hiyo college kwanza, uangalie kama ina perform vizuri, umeelewa. And then baada ya hapo sasa ukishakuwa umeridhika, and then una apply sasa. Cha kwanza ni kufanya ni kwamba una apply kwenye college wao wenyewe kwanza, kuambia kwamba mimi, umeelewa, nimemaliza labda elimu hii, nataka kuja kwenye kichuo kuchukua kozi hii na hii na hii, umeelewa. Labda unataka kuchukua kozi hii na hii na hii kwa muda wa miaka kama ni miwili, kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka mitatu, kama ni miaka minne, ni wewe mwenyewe, inategemea na elimu ambayo unaitaka. Sasa basi, ukishawatumia maombi kwamba unataka kujiunga kwenye chuo chao au kwenye, umeelewa, chuo kikuu chao au kwenye kozi yao, kwenye kozi yoyote ile katika hiyo shule, wale kama wakishaangalia, umeelewa, application form yako, wakakukubalia, wakaangalia, wakakuta kwamba vigezo vyote, umeelewa, kwamba umeelewa umepita, kwa hiyo watakukubalia. Watakapokukubalia watakutumia kama ni email, umeelewa, kama ni yani ile ya kama ni pack nzima ya hiyo college, jinsi kozi ilivyo, bei yake, umeelewa, kama kuna accommodation wanafanya accommodation wao wenyewe, sehemu ya kulala, yani watakuwa wamekuandikia, kama kutakuwa na fees zote, yani watakuwa wamekuandikia kila kitu kuanzia ada ya shule na vikorokoro vingine vyote utavikuta huko. Sasa basi, ukishapokea hiyo package yako, utaiangalia, utaisoma vizuri, kama umeridhika kwamba umeelewa kweli, umeridhika kwa ada walioiandika, una uwezo wa kulipa na vitu vingine vyote, umeelewa, una uwezo wa kuvimudu, basi sasa ndo unajiandaa sasa kuapply visa ya kuja kusoma. Ni kama ile visa tu ya kawaida. Kitu cha kwanza lazima uwe na passport, sawa. Kitu cha pili lazima uwe na pesa za kutosha, nikimaanisha kwamba pesa za kutosha, nikimaanisha kwamba utakuwa na pesa kwa ajili ya kulipa college in full, lazima uwe na pesa ya kulipa accommodation in full, lazima uwe na pesa ya kwako wewe mwenyewe ya kujikimu, kwa mfano kama ni chakula labda na usafiri, umeelewa, kutoa mahali unapoishi kukupeleka kwenye hicho chuo au hiyo shule ambayo unasoma. Lazima uwe na pesa tena nyingine, umeelewa, kidogo, kama kutakuwa labda na tuition au kutakuwa na vitabu au umeelewa vitu vyote vya stationery ambapo unatakiwa, kwa hiyo lazima uwe na hizo pesa. Pia lazima uwe na pesa kwa ajili ya tiketi yako ya ndege, bila kusahau pesa kwa ajili ya hiyo visa ya wanafunzi ambayo unaenda kuiomba. Basi ukishapata majibu kutoka kwao, watakutumia, umeelewa, watakutumia kama ni certificate, sijui ni certificate au ni barua kwamba wamekukubali. Kwa hiyo hiyo barua nayo wakati unaomba maombi ya visa sasa kwa ajili ya iko chuo, lazima uwe na, umeelewa, na ile barua ambayo ya chuo ambayo wamekukubalia, yani kwamba umeelewa wamekukubalia we ukajiunge na chuo chao hapa Uingereza. Basi utajaza fomu zako na kila kitu and then utatuma uta apply. Sasa hii package ninayoiongelea sasa hivi ni package ya wewe mwenyewe kama wewe, yani kwa mfano kama wewe ni mzazi, baba na mama, mnaamua kumleta binti yenu au mnaamua kumleta kijana wenu, au ni wewe mwenyewe baba unaamua kuja kusoma wewe mwenyewe kwa pesa zako wewe mwenyewe, au ni wewe mama unaamua kuja kusoma, umeelewa, kwa pesa zako wewe mwenyewe, au wewe msichana au wewe mvulana unaamua kuja kusoma kwa pesa zako wewe mwenyewe, yani umemaliza masomo yako ya, umeelewa, shule ya msingi labda na sekondari labda na form 6 umemaliza. Sasa kuna baadhi ya kozi ambazo ungezipendelea kuja kuzifanya huku Uingereza. Sasa basi ikitokea unakuja kusoma lakini umepata sponsor kuja kukusomesha, mambo ni yale yale, lakini kwa hii kidogo itakuwa tofauti. Kwa hii lazima uwe na vielelezo vya huyo sponsor ambaye anakuja ameamua kukusomesha, yani kukusponsor wewe, ameamua kukuchukua majukumu yote yeye. Kwa hiyo lazima uwe na vielelezo vyake, aonyeshe kwamba umeelewa, yuko tayari kukulipia ada in full, kukulipia kama ni accommodation, umeelewa, hizo pocket money na vikorokoro vingine vyote, hela za tuition, vifaa vya stationery na kila kitu. Kwa hiyo lazima nawe uwe na vielelezo vyake ambavyo utabidi uviambatanishe kwenye maombi yako ya visa.
Kuvituma Home Office. Basi ukishatuma, wakishakujibu, wamekupa visa yako. Sasa inategemea, sijajua kama labda ni kozi miaka 2, sijajua, wanaweza kukupa mwaka mmoja kwanza, kwa sababu ndo unalipa ada mwaka wa kwanza, alafu ukiingia mwaka wa pili tena unamalizia kulipa ada. Kwa hiyo visa inategemea, sijajua yani wanagawaje visa za student, lakini kama ni visa labda kwa mfano kama umeomba shule ni miaka 2, wanaweza akakupa visa ya mwaka mmoja kwanza, and then ukimaliza mwaka mmoja then unaenda kuongeza mwaka wa pili. Samahani kwa ajili ya noise ya mbwa. Kama ni visa, kama ni unakuja kusoma kwa muda wa miaka 3, sorry. Kama unakuja kusoma kwa muda wa miaka 3, wanaweza kukupa visa ya mwaka mmoja and then watakuongezea tena mmoja and then ukisha tena mpaka mwelewa mpaka mwisho. Sasa basi, visa hizi za kuja kusoma, zamani ilikuwa mtu unajiachia tu, yani umeelewa, umekuja kusoma, ukishapata visa yako unaweza kufanya kazi masaa yoyote unayohitaji. Na mara nyingi zamani watu walikuwa wakija kusoma huku, saa nyingine unakuta kwamba mtu anakuja labda na ada ya kulipia mwaka mmoja, lakini miaka labda kama anakuja kusoma miaka 3, hii miaka 2 mingine yote hiyo ada hawezi kusumbua wazazi wake au umeelewa, kumsumbua mama yake, baba yake, mjomba wake au mtu yoyote. Yeye atakuja kuja kama manage kulipa huo mwaka mmoja, hii miaka 2 inayofuatia atafanya kazi yeye mwenyewe, umeelewa, kwa sababu kibali cha wanafunzi anacho. Kwa hiyo alikuwa anaruhusiwa kufanya kazi masaa yoyote ile. Kwa hiyo unakuta mtu anajikita kwenye kazi, anakusanya hela yake ya kulipa mwaka wa pili shule, anakusanya hela yake analipa na mwaka wa tatu shule, na matumizi yote anakuwa anayalipa yeye mwenyewe. Lakini sasa hivi visa hizi za wanafunzi zimebadilika. Yes, unaruhusiwa kufanya kazi, lakini masaa wameabana mno. Masaa ambayo unaruhusiwa kufanya kazi inawezekana ikawa ni masaa 10 kama sio 12 au 15 kwa wiki. Yaani katika hizi siku za Monday to Friday ambazo ni lazima uwe darasani, hauruhusiwi kufanya kazi masaa mengi. Yaani kwa hiyo wiki nzima Monday to Friday wanaweza kukupa masaa 10 tu. Sasa masaa 10 hayawezi akakusaidia wewe kuongezea hela kwenye ada, hayawezi kukusaidia wewe kulipa hata accommodation. Yani ni kwamba ni hela yake ni ndogo sana, yani ni ndogo sana. Kipindi ambacho unaruhusiwa kufanya kazi ni kipindi cha school holiday, ambazo yani kwenye likizo zile kubwa ndio muda ambao unaruhusiwa kufanya kazi. Nao nadhani wameweka masaa, sijajua ni masaa mangapi, sijui ni masaa 40, sijui ni masaa mangapi, sijajua. Kwa hiyo na hiyo lao lazima uiangalie yani. Na kwa zile visa za kozi fupi fupi, hiyo ndugu yangu hupewi kabisa yani kibali cha kufanya kazi. Kama umekuja kwa ajili ya kusoma lakini kozi yako ni fupi, nikiwa namaanisha labda kozi ya miezi 3, kozi ya miezi 6, yani hivyo, au miezi 8 au miezi 9, miezi 10, sidhani kama unaruhusiwa kufanya kazi kwenye visa za kozi. For visa ya short course huwa hawaruhusu wewe kufanya kazi kabisa. Sasa basi, kitu kingine ambacho nataka niongelee ni kwamba kama wewe umetoka huko Afrika unataka kuja kusoma, ushauri wangu mimi, kama unakuja kuchukua PhD au kama unakuja kusomea udaktari, una possibility kubwa sana, yani una uwezo mkubwa sana wa wewe utakapomaliza kozi yako ukafanya kazi hapa, yani umenielewa, ukimaliza kusoma ukamaliza kugraduate, una uwezo wa kuomba kazi hapa ukafanya kazi hapa, na nadhani baada ya miaka kama sio 4 au 5 wanaweza akakupa, yani wanaweza kukupa, yani umeelewa, kibali cha kuendelea kuishi hapa hapa. Kwa hiyo kama wewe uko Tanzania umesomea udaktari labda, umeelewa, unataka kwenda kuchukua PhD ya udaktari au zile kozi ambazo ni nzito, yani umeelewa, zile kozi ambazo zina, yani si nisemeje, zile kozi ambazo ziko juu sana. Kama wewe una akili hiyo na unataka kufanya, umeelewa, kufanya labda kusomea udaktari, yani kusomea udaktari au kuchukua PhD, una opportunity kubwa sana ya kuja hapa ukasoma, ukimaliza una graduate, ukimaliza kugraduate wana uwezo wa kukupa kibali cha kuendelea kukaa hapa, yani kwamba ukaomba kazi ukafanya kazi, baada ya miaka fulani, sijui ni miaka 3 au 4, una uwezo wa kuomba visa wakakupa ya moja moja kuishi hapa. Kwa hiyo kama we ni mwanaume labda umenielewa, una mke wako, unaweza ukaja huku kuchukua hiyo PhD au kusomea huo udaktari, and then ukimaliza una uwezo wa kusoma hiyo miaka, unaweza kufanya kazi miaka hiyo 4. Ukimaliza ukishakuwa makaratasi, basi una uwezo wa kuvuta na familia yako. Kwa hiyo hiyo ni tipu tu ndogo ambayo umenielewa, nimeamua nije niwadondoshee. Lakini kuhusu masuala ya kufanya kazi, sahau.
Siku hizi visa ya wanafunzi wamebana sana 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 masaa ya kufanya kazi, na hata kama ukisema wewe mwenyewe ujibie, uende ukafanye kazi kwa kujibia, ukitegemea kwamba uhamiaji au immigration hawatajua, immigration lazima watajua, kwa sababu visa yako inapoisha, ukienda kuomba kuongezewa visa lazima uonyeshe national insurance number, na national insurance number ni kadi au ni kibali kinachokuruhusu wewe, yani umeelewa, ni kibali chako cha kufanya kazi. Utakaporuhusiwa kufanya kazi katika nchi hii, una apply national insurance number, unapewa kikadi chako ambacho ndio hicho kinakuwa wanakutax, yani tax yako inahesabiwa huko. Kwa hiyo unakwenda kuomba visa as mwanafunzi, lazima utume pamoja na hiyo national insurance number yako. Sasa kwenye national insurance number yako lazima wata double check kwamba ni masaa mangapi wewe umekuwa ukifanya kazi, yani kama as mwanafunzi, yani kama ni mwanafunzi ni masaa mangapi ambayo ulikuwa unafanya kazi, kwa sababu wao wana limit ya masaa yao ambayo umenielewa, umekubaliana nao, utakapokuja kusoma hayo ndio masaa yako ambayo wamekuruhusu kufanya kazi. Kwa hiyo utakapojiongezea wewe mwenyewe masaa ya kufanya kazi, na maana unajiharibia wewe mwenyewe kwenye visa, kwa sababu wana uwezo wa kukurefuse visa na kozi yako ndio ikawa imekatishwa hapo. Basi leo ilikuwa tu ni ushauri mfupi kwa ajili ya kuelezea, unaelewa, student visa au visa ya wanafunzi jinsi ilivyo. Next time tukutane tena kwenye video nyingine. Nitaanza sasa video za tofauti tofauti next time. Sijajua ni kitu gani nitaongelea, lakini Mwenyezi Mungu najua ataniongoza. Naweza nitakuja na video tu nzuri tu ambayo nadhani kila mtu ataifurahia. Asanteni sana. Tafadhali naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na kama una maswali yoyote pia unaruhusiwa kuandika comment yako hapo chini, nitajibu. Au pia una uwezo wa kuni email kama una kitu chochote unataka kuniuliza, unaweza ukani email. Email yangu ipo katika YouTube channel yangu. Ukiscroll kule juu kusoma ni hii channel inahusu vitu gani, lazima utakutana na email address yangu, kwa hiyo unaweza ukani email. Asanteni sana na tuonane tena kwenye next video. Kwaherini. Bye bye.